So it's something ambayo hawajasema ni lini, but wanasema it is likely to hike.
It is likely.
Yeah.
No, in it comes to Kenyan government, Mr. Kimotho, when they use the word likely, hiyo ni kukuambia we jua tu mafuta itapanda.
But by 7 shillings, that's a lot.
Yeah, for a common mwananchi it is a lot.
That is a lot. 7 shillings per liter. Hiyo ni mingi sana.
Kenyans, start preparing yourself psychologically. Sahii mafuta ni pesa ngapi, Mr. Kimotho? Wajua itapanda sasa. They start preparing themselves psychologically and mentally.
Maybe pia maybe ni ka revenue wanatafuta ya kununua machine.
Ya chapati.
Maybe.
The government is hustling money to bring up their project from Kenyans.
Because najua pia kuna siku walikuwa wamesema fundraising ya SHA.
That is a lie. That is a lie. At hospitals bring up fundraising so that SHA function.
Sasa maybe by increase ya hii, maybe it's also a way of getting money or resources to be able now to accomplish hizo development ambazo wamesema.
Yeah, but why raise on this circumstance? Vitu already ni expensive, Mr. Kimotho. You want to burden Kenyans. Na unajua hadi bado ikipanda pia tax itaongezewa tu. Hii ni kuongezea Kenyans mzigo ingine. Ama tutawaambia tuzoee.
Unajua
Kenyans should get used to this lifestyle. Leo mnaamka hivi, na that's why I've said that Kenya, leo umelala hivi, kesho ukiamka it's a new story.
yes.
Each and every day.
Jana ilikuwa mashine ya chapo, leo ni mafuta.
Leo ni mafuta.
Yes.
Kenyans, start preparing yourself and still, Mr. Kimotho.
And actually still bado kwa hiyo mambo ya.